Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na mwenzake wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa wamemsuta vikali kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kufuatia makubaliano yake na Rais William Ruto.
Kalonzo ameeleza kuwa Raila amewasaliti Wakenya, akisisitiza kuwa makubaliano hayo yanaenda kinyume na matarajio ya wananchi.
Aidha, amesema kuwa hatua ya Raila kuungana na Ruto inaashiria kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza ambayo amedai imekosolewa vikali na Wakenya.
Kwa upande wake, Wamalwa amesema kuwa ushirikiano wa Ruto na Raila hautazaa matunda katika uchaguzi ujao, akisema kwamba Raila amepoteza njia.
If, as they sign at KICC, they do not come up with a formula to say we are going to compensate for the lives of the young Kenyans who were killed during constitutionally valid, constitutionally enabled demonstrations in 2024 and in 2023, because we lost close to 100 young Kenyans. If there is no formula out of KICC today showing Kenyans how they are going to compensate the families and the loss of lives because of police brutality, then, as my brother said, nothing will come out of KICC other than betrayal of the Kenyan conscience. Hear me, fellow Kenyans, hear me. We are talking about the People's Loyal Coalition because we'll be guided by the values under Article 10 of Constitution 2010. The only true legacy that is holding us together, and I was honored to have been sworn at this place as Kibaki's vice president twice. Although they have changed the character of Uhuru Park, they cannot change the history of Uhuru Park.
We have chosen deliberately and with clear minds where we stand from today. Those who have left the opposition to join Zakayo's government, history is a harsh judge, and may history judge.
Naam, na tukiachana